Tutaendelea tena na somo ambalo tumekuwa tukijifunza kuhusu utakaso, na tutakuwa tunaangalia kipengele kingine siku ya leo. Tutakuwa tunaangalia utakaso na mipaka ya utendaji wa nguvu za Mungu. Utakaso na mipaka ya utendaji ya nguvu za Mungu. Utakaso na mipaka ya utendaji ya nguvu za Mungu. Sanctifications and limitations of the power of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja cha msingi ambacho nataka nianze kwa kukiweka msingi siku ya leo ni ufahamu ya kwamba kiwango chako cha utakaso au kutakaswa kinaamua kiwango chako cha utendaji wa nguvu za Mungu ndani yako. Kinaamua kiwango cha utendaji wa nguvu za Mungu ndani yako. Maana yake nini? Maana yake nguvu za Mungu ndani yako zinakuwa limited na kiwango cha utakaso uliofanyika ndani yako. Maana yake kama kutakuwa na any spiritual impurities, chochote ambacho sio cha Mungu kikiwa ndani yako, kita limit flow ya nguvu za Mungu. Kama kutakuwa na spiritual impurities, kutakuwa na uchafu wa namna yoyote ndani yako, uwe na uhakika ya kwamba kutakuwa na limitation ya utendaji wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo mara zote mahali ambapo Mungu alikuwa anataka kutembea, mara zote aliwatenga watu na vitu, aliwatenga watu na mazingira, aliwatenga watu na tabia kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka atembee kwao. Kwa hiyo mahali popote penye move ya Mungu, penye mtembeo wa kimungu, ni mahali ambapo kuna watu wamekuwa wametengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Ukiona kuna mahali Mungu anatembea, ni saini ya kwamba kuna watu ambao wamejitoa kikamilifu kwa Mungu ili Mungu atembee. Sema amen. Sema amen. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 15 na mstari wa pili. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 15 na mstari wa pili. Ndipo Daudi akasema, haimpasi mtu awaye yote kulichukua sanduku la Mungu isipokuwa Walawi peke yao, kwa kuwa hao ndio aliowachagua Bwana ili walichukue sanduku la Mungu na kumtumikia Bwana daima. Ndipo Daudi akasema, haimpasi mtu yoyote alibebe sanduku la Bwana isipokuwa Walawi. Kuna vitu ambavyo Mungu anaviachia tu kwa watu fulani. Unaelewa vizuri? Hawa Walawi Mungu alikuwa amewatenga kimaalum ya kwamba hawa ndio ambao watabeba sanduku la Bwana. Kama vile ambavyo Mungu amekuchagua wewe na amekutenga wewe, na kupitia wewe anasema I will visit your family. Nitatembelea familia yako kupitia wewe. So you are the vessel of God in the family. Wewe ndiye mlango wa Mungu kwenye familia. Wewe ndiye chombo cha Mungu kwenye familia. Na Mungu amekuchagua wewe ili apite kwenye hiyo familia. Sometimes, listen to me, kuna watu ambao Mungu amewachagua kimaalum. Anasema I will bless you and I will make you a heavenly ATM. Kupitia wewe nitapitisha fedha. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Maana yake huyu mtu amekuwa sanctified, ametakaswa na Bwana, alafu Mungu amefungua aina fulani ya milango kwenye maisha yake. Now you can see hapa maandiko yanasema hawa Walawi walikuwa wametengwa kwa ajili ya kazi moja ya kubeba sanduku la Bwana. Kazi ya Walawi ilikuwa ni kubeba sanduku la nini? La Bwana. Kazi yao ilikuwa ni kubeba sheria ya Bwana. Hawa ndo walikuwa makuhani. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye aliruhusiwa kubeba sanduku la Bwana. Na kuna wakati watu walipotaka kuligusa tu sanduku la Bwana walikufa.
Nini walikufa? Walikufa kwa sababu they were not chosen vessel. Walikuwa sio vyombo vilivyochaguliwa, havikutakaswa, havikutengwa kwa ajili ya hiyo kazi. Now listen to me. Mungu kuna watu ambao amewachagua na anawatenga ili apitishe vitu vyake kwao. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Ndipo Daudi akasema impasi mtu awaye yeyote kulichukua sanduku la Mungu isipokuwa Walawi. Hawa Walawi ni wakina nani? Ni watu ambao Mungu aliwatenga kimaalum kwa ajili ya kazi yake. Aliwatenga kimaalum ya kwamba hawa watabeba sanduku, hawa watatembea na mimi, hawa ndio watakaoihudumia nyumba ya Bwana. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu waga ana tabia ya kuwatenga toka zamani. Kati ya watoto 12 wa Jese, angalia, kuna mtu mmoja ametengwa, Daudi atakuwa mfalme. Kuna huyu anaonekana kama mnene mnene anafaa kuwa mfalme. Mungu anasema no, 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 no. Hapana. Huyu anaonekana mrefu mrefu, huyu hapana. Kwa kuna watu ukiwaangalia kwa mfumo na namna ya nje unaweza ukafikiria kwamba hawa ndo walitakiwa wawe wanaongea neno la Mungu. Lakini Mungu akiangalia anasema no, hapana, sio hao. Mimi nimechagua huyu atafaa. Na ndio maana mfumo wa kimungu ni tofauti na mfumo wa dunia. Mungu anapochagua watu sometimes hawalinganii na dunia. Kama ingekuwa dunia, kuna watu ingewachagua. Kuna watu wangesema hawa ndo wanafaa. Unajua huyu jamaa ndo anafaa kuwa tajiri. Ukimwangalia huyu ndo anafaa. Na ukija kwenye mfumo wa Mungu unakuta ni vitu tofauti. Kwa sababu kuna watu ambao Mungu amewachagua na amewapaka mafuta na anasema wewe utakuwa mwanangu. Wewe ndio utakayebeba sanduku. Imagine Mungu anasema wewe ndio utakayebeba hazina ya familia. That's why sometimes shetani anakupiga vita. Kwa nini? Kwa sababu shetani akiangalia in the spirit anajua kabisa wewe umetengwa. Anajua wewe ni chombo cha Mungu. Wewe ndio utakayeleta amani kwenye familia. Wewe ndio utakayeleta ahueni ya maisha kwenye familia. So shetani anaweza kaa anasimama anakuattack. Why anakuattack? Kwa sababu anajua you are the vessel of God, separated for God. Wewe ni chombo cha Mungu na umetengwa kwa ajili ya Mungu. I don't know if you understand what I'm saying. Unanielewa ninachoongea? Kwa ndani yako lazima uwe aware ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako, na hicho kitu ni upekee kwenye maisha yako. Mungu anapotaka kutembelea kizazi chochote na apitishe nguvu zake, kuna watu aliwatenga, kuna watu aliwachagua, kuna watu aliwaseparate. Akasema wewe Samson, Samson, kupitia wewe nitaokoa kizazi hiki. So Samson hakujua kwamba ana assignment kubwa, akajirahisi maisha yake. Listen to me. Kuna watu ambao ndani yenu kuna assignment kubwa. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu ameweka ndani yenu. Lazima uwe unajua, nisipokaa vizuri shetani ataniataka. Samson, kwa nini unatafutwa na Wafilisti? Kwa sababu wewe ndiye mlinzi wa taifa. Kulikuwa hakuna jeshi. Ulisikia jeshi? Kuna jeshi lolote? No. Samson ametengwa na Mungu tangu tumboni mwa mama yake. Wewe utalinda taifa. Samuel ametengwa na Mungu toka tumboni, wewe utakuwa nabii. Yeremia ametengwa na Mungu toka tumboni. Maana anasema toka ukiwa tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu toka tumboni amewatakasa, amewaweka kuwa wafanyabiashara, amewaweka kuwa watu wakuu, amewapa nafasi kubwa wakiwa tumboni mwa mama zao. Listen to me. Shetani anakuangalia wewe, unajichukulia poa. Unasema mimi mbona sihubiri kama pastor, kwa hiyo mimi basi ni mtu wa kawaida. No, sio wote tumeitwa kuwa wachungaji. Kuna watu ambao Mungu amewapaka mafuta maalum ya biashara. Na the very day unapohama kutoka kwenye mfumo ambao Mungu amekuweka, ndio siku ambayo unaanza kupata matatizo. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Daudi alikuwa na ufahamu, akasema asiguse mtu awaye yeyote sanduku la Bwana. Why? Kwa sababu kuna watu wanaitwa Walawi. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu amewatenga kwenye eneo fulani, amewatenga kwa kusudi fulani, amewatakasa kwa eneo fulani, amewaweka wakfu kwa vitu fulani. Kabila la Walawi ilikuwa ni kabila ambalo Mungu amelitenga. Wewe ni mtu ambaye Bwana amekutenga kwa ajili ya kazi yake, sema amen. Amekutenga kwa ajili ya mambo makubwa, sema amen. Hautaishia kuwa wa kawaida. Wewe ndio chombo ambacho kimetengwa na Bwana kwa ajili ya mambo makubwa. That's why Mungu analituma hili neno kwenye maisha yako. Sema amen kama unanielewa. Sometimes ukijiangalia unasema hata mimi labda ni mtu fulani.
Nikimwangalia mtu fulani kwenye familia yetu ni kama anaonekana na hela. Nikimwangalia bro so and so ni kama amesoma kuliko mimi. Nikimwangalia brother so and so ni kama ana akili kuliko mimi. Listen to me. Mungu mara zote anavichaguaga vyombo vilivyo dhaifu. Wewe ambaye unajiona wa kawaida, wewe ndio Mungu amekuchagua. Na kupitia wewe Mungu atajitukuza. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 3, nikuoneshe kitu. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 3. I love the word of God. Neno la Mungu linasema, ndipo Musa akamwambia Haruni, jambo hili ni hilo Bwana alilonena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya hao wote. Haruni akanyamaza kimya. Mara zote Mungu akitaka kutukuzwa kwenye kusanyiko, akitaka kutukuzwa kwenye maisha ya mtu, huyo Mungu anatakaswa ndani ya huyo mtu. Unanielewa ninachoongea? Maana yake nini? Mungu akitaka apite ndani yako, kuna level atataka awe safi ndani yako. Unanielewa ninachoongea? Wote sisi tunasema tumeokoka, wote sisi tumesafishwa kwa damu ya Yesu, lakini kuna wakati ambao tunaona kuna vitu haviko sawa ndani, then Mungu anataka akutumie. Kitu gani ambacho Mungu anasema? Anasema okay, nitatakaswa kwanza ndani yao, nikishatakaswa ndani yao ndipo nitatukuzwa. Kwa Mungu akitaka kuinua kwenye biashara, moja ya kitu atakachokifanya atakusanctify, atakutakasa. Akishakutakasa anaanza kujifunua na utukufu wake. Mara zote kitu kilichosafishwa ndicho kinachong'aa. Kitu ambacho kimesafishwa ndicho ambacho kinaonekana. So what God will do, ataanza kukusafisha, atasafisha akili yako. Tuliangalia jana, moja ya kitu ambacho Mungu huwa anasafisha, anasafisha mfumo wa fikra. Kwa nini? Anataka atukuzwe kupitia wewe. Kwa ataondoa chochote ambacho kinakuwa limitation ndani ya akili yako yeye kupita. Kwa sababu kuna vitu vinaweza vikawa kwenye akili yako ambavyo vinamzuia Mungu kuonekana kwenye kiwango fulani. Every moment Mungu anapotaka kuonekana kwenye kiwango fulani anashindwa kuonekana. Why? Kwa sababu kuna mfumo wa fikra umekaa ndani yako ambao hauendani na utukufu wake. Wangapi wananielewa ninachoongea? So atakachokifanya ni nini? Ni kupurify your mind, kutakasa fikra zako, kutakasa akili yako. Anatakasa why? Kwa sababu kuna mahali anataka kupeleke. Na ndio maana maandiko yanasema mkishafufuliwa pamoja na Kristo yatafakarini yaliyo juu. Why? Kwa sababu ndio mfumo wa kiungu wa wakati huo mara baada ya wewe kuokoka. Mungu anataka ajitukuze ndani yako, anasema yatafakarini yaliyo juu. Kuhusu biashara, tafakari yaliyo juu. Kuhusu ndoa yako, tafakari yaliyo juu. Kuhusu watoto wako, tafakari yaliyo juu. Why? It is the season Mungu anataka ajitukuze. Hawezi akajitukuza ikiwa kuna mpaka ndani yako. Wana wa Israeli, moja ya kitu ambacho walifanya kosa ni kumwekeaga Mungu mpaka. Nikuonyeshe hichi kitu kwenye kitabu cha Zaburi ya 78 mstari wa 40. Walimwekea Mungu mpaka ndani yao. Na kuna watu wengi wamemwekea Mungu mpaka kwenye fikra zao. Kwa Mungu anahitaji atakase kwanza akili zao kabla hajaanza kupita. Anatakiwa atakase kwanza akili zao kabla hajaanza kutembelea biashara zao. Anatakiwa kwanza atakase akili zao kabla hajaanza kutembelea ndoa zao. Kuna watu ndoa ni nzuri, ukweli ndoa ni nzuri. Unanielewa ninachoongea? Mara zote sisi tunawaambia hapa, si ndoa yetu itaendelea kuwa nzuri milele, amen. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo wa fikra. Kuna mtu anasema ndoa ni mbaya, ndoa ni mbaya. Ndoa sio mbaya, ni mfumo wa fikra ambao umemwekea mpaka Mungu wa kujifunua kuwa ndoa ni nzuri. Na kuna maarifa ambayo watu wamejifunza na wamefundishwa ya kwamba usipofanya kitu hiki na hiki ndoa haitakuwa nzuri. Kwa hiyo ndani yao ndoa inakuwa ni mbaya kwa sababu kuna vitu hawajaviona. Wangapi wananielewa ninachoongea? Now I want to show you Zaburi ya 78 mstari wa 40 na 41. Zaburi ya 78 mstari wa 40 na 41. Anasema walimwasi jangwani mara ngapi na kumhuzunisha nyikani, wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Wakampa mpaka. Maana yake kuna wakati Mungu alitaka ajitukuze kwao. At that moment anataka ajitukuze, alafu kuna vitu viko ndani ya wana wa Israeli vinamzuia Mungu kujitukuza. Na moja ya kitu ambacho kilikuwa kinawatesa wana wa Israeli ni mfumo wao wa kufikiri.
Kuna watu wanasema walokole hawawezi wakawa matajiri, walokole hawawezi wakafanikiwa. Why? Kwa sababu ya mfumo wa kufikiri wa watu. Sio Mungu amesema. Ni mfumo wa kufikiri. Kwa Mungu anachokifanya cha kwanza ni kupurify your mind, kutakasa kwanza akili zako. Kwa nini anatakasa akili zako? Anataka alete mfumo mpya wa utajiri ndani yako. Anataka apitishe ndoa nzuri ndani yako. Anataka akupe amani kwenye familia yako. Anabadilisha mfumo wako wa kufikiri. Anabadilisha mfumo wa kwanza kumuona mke wako. Unamwonaje mke wako? Unamwona ni duni, unamwona kama hana akili, unamwona kama ni mtu asiyefaa. Listen to me, at that moment unamdogoisha mke wako, unamdogoisha mume wako kwenye fikra, ndipo ambapo unaanza kuona ndoa ni ngumu. Lakini ukweli wa mambo, ndoa ni nzuri. Kwa nini nzuri? Ni nzuri kwa sababu Mungu alifanya toka mwanzo kuwa ndoa nzuri. Kama ukimtii mume wako, kama ukampenda mke wako, kitu gani kitatokea? Unajua kuna mambo yanaweza katokea, tukapigana kidogo, tukafanya. Kwa nini upigane? Vikombe kwenye kabati umekuta vinagongana. Ko, kila mtu akikaa kwenye nafasi yake, mtagombana. Unakuta glasi limempiga jagi. Jagi limeanza kutafuta sahani iko wapi ya udongo, inadondokea. No. It is very impossible. Kama vikombe na majagi yasiyo na akili hawezi akagongana, wewe mwenye akili unagonganaje kwenye ndoa? Maana yake kuna kitu ambacho sio cha Mungu unakiintroduce kwenye ndoa. Kuna mfumo wa kiburi mwanamke unauingiza kwenye ndoa. Kuna mfumo wa hovyo wa maisha ya uasherati unauingiza kwenye ndoa. That's why unaona mke wako sasa inabidi apambane. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Listen to me. Mungu akitaka kutembea na wewe, cha kwanza anachodili, anadili kwanza na mfumo wako wa kufikiri. Anaanza kutengeneza kwanza, anaanza kushape akili yako. Mara zote hata magari yakitaka kupita mahali watachonga barabara. Mungu akitaka kupita na nguvu zake somewhere, atachonga barabara. Kuna mahali tulikuwa tunafahamu kulikuwa na milima, ilikuwa ni milima tu, lakini wakaja wa China wakachonga barabara. Ukiwa unaenda Mbeya kuna mahali kuna kona nyingi za kutosha sana, ni mlima umechongwa, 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 kumetokea njia, barabara nzuri kabisa, gari zinapita. Kuna wakati sasa hivi unaona wanatengeneza madaraja mpaka baharini, si ndio? Maana yake tulikuwa hatuoni njia, ila barabara zinatengenezwa. The same to God. Anapotaka kutembea kwako, atachonga kwanza barabara yake ya kutembea ndani yako. Listen to me, sio kweli kwamba Mungu hayupo, ila tuna watu wengi wajinga wasio na maarifa. Na every moment unapoyakataa maarifa ya Mungu, unakataa Mungu asitembee ndani yako. Unapokataa maarifa ya Mungu, unakataa utakaso. Yesu anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mmekwisha kuwa safi sio kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya lile neno. So every moment neno linakuja kwako, maana yake kuna purification, kuna usafi unakuja ndani yako. Unanielewa ninachoongea? Ndani yako Mungu akitaka kuanza kuleta vitu fulani vizuri, atatengeneza kwanza mfumo wako wa kufikiri, mfumo wako wa maamuzi, mfumo wako wa kuona mambo, mfumo wako wa kutazama vitu. Kuna watu ukiangalia kila kitu unaona kibaya. Kila mtu ukimwangalia jirani yako unamwona mbaya, ukimwangalia unamwona mbaya, huyu mbaya, huyu mbaya. Ni nini? Ni mfumo wa fikra. Ni nani aliyekwambia huyo ni mbaya? Mfumo wako wa fikra. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alright, nikuoneshe baadhi ya vitu hapa. Maeneo ambayo Mungu huwa anashughulikia, anayatakasa ili aweze kupitisha nguvu zake na kupitisha utendaji wake. Eneo la kwanza ni kutakaswa mbali na mazoea au familiarity. Kutakaswa mbali na mazoea. Kuna vitu haviendi kwenye maisha yako sio kwa sababu Mungu hayupo, lakini kwa sababu umezoea sana mambo ya Mungu. Nisikilize kitu kimoja. Moja ya kundi la watu ambao wanahitaji utakaso sio kawaida ni watu ambao wameshazoea mambo ya Mungu.
Unajua, mimi nimejifunza sana Biblia toka nikiwa mtoto. Najua sana hayo maandiko. Najua sana maombi. Kuna fulani alikuwa anaomba sana kuliko wewe. Najua kuna mtu fulani alikuwa anatoa pepo sana kuliko wewe. Tayari kuna mfumo umeshamtengenezea Mungu wa kumzoea. That's why Mungu haonekani. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Yesu anaweza kawa amekutembelea, lakini kwa sababu ya mazoea ukashindwa kumtambua. Yesu anaweza akaja atake akuguse, lakini kwa sababu ya mazoea ukashindwa kumuona. Mazoea yanaleta kukosa heshima kwenye vitu vya Mungu. So Mungu anapoona umekosa heshima kwenye vitu vyake, automatically anashindwa kukugusa. Mazoea, unajua hata mtoto akishamzoea mzazi anamwona wa kawaida. Mume akishamzoea mke anamwona wa kawaida. Inawezekana akaanza kumlinganisha na mwanaume wa so and so. Mbona mume wa fulani yuko hivi? Mbona wewe uko hivi? Ameshazoea. Na moja ya kitu ambacho kinauaga hata ndoa nyingi ni mazoea. Nimeshamzoea, ni mume wangu ndo alivyo. Usimwone hivi, ndo alivyo. Unanielewa ninachoongea? Mke wangu ndo alivyo. Niliwaambia siku moja hapa, ukisha make up your mind unataka kuoa, ujue kama ni ugali umechagua ugali milele. Kama mke wako ni pilau, umechagua pilau milele. Kama mke wako ni mlenda, ni mlenda wa mi. Unanielewa ninachoongea? Usifikiri kwamba kuna siku Mungu atachanganya sijui na nini, hamna. Na ndio maana tunawaambia kila siku ndoa ni commitment. Yaani haina hisia. Yaani unajua eti sasa leo najisikia kama kumpenda sana mume wangu kuliko siku zote. Yaani ulivyompenda ukiwa na mwaka mmoja wa ndoa, ndio hivyo hivyo mkiwa na miaka 50 ya ndoa unatakiwa kumpenda hivyo hivyo. Anazeeka unamwangalia hivyo hivyo. Alafu unakutana na wadada kule wanakuwa wabichi, unaambia amina, Mungu awabariki. Unaenda kwenye mlenda wako nyumbani. Unakutana na kitimoto huko zinapendeza. Unaziacha, unaenda kwenye mlenda wako nyumbani. Sema amen kama unanielewa. Sasa mazoea yanafanya uone kile kitu alichokupa Mungu cha kawaida. Kwa hiyo Mungu anashindwa kutumia mke wako kuwa baraka kwako kwa sababu umeshamzoea. Sema amen kama unanielewa. Mungu anashindwa kutumia mume wako kama baraka kwa sababu umeshamzoea. Unabadilisha hata sauti ya kuongea naye. Akishakuja, zamani ulikuwa unapiga magoti, unamimina maji, unamnawisha. Mimi mke wangu anapiga magoti, ananinawisha. Anakuwa ananiongelesha vizuri. Sema amen. Tumpigie mama makofi katika jina la Yesu. Ehe. Amen. Sasa baada ya miaka 7, 10 ashazoea, unasimama. Maji yale pale unaweza ukala, chakula kile pale kula tu, haina shida. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Zamani ukiwa unaenda kazini lazima muage mke wako vizuri. Mungu akubariki mke wangu, naenda kazini, tutaonana baadaye. Baadaye kidogo utampigia hapo na simu. Lakini umeshamzoea sana, unasema hizi ndoa ni changa changa, ndo maana na nisikilize, ndo maana ndoa nyingi zinakufa. Kwa sababu ndoa ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kipya kila siku. Ndoa ni kama Ukristo. Kila siku unatakiwa umuone Mungu kuwa mpya. Ndivyo ilivyo ndoa. Ukishamuona kawaida, umeacha kumpigia simu na kuja kama ninja usiku. Unatokea tu papo, umegonga mlango. Kwa kufungua, nimesharudi. Ah, umerudi. Hapa katikati ameshinda na mlinzi wa mlango. Siku nzima anashinda na mlinzi wa mlango. Mlinzi wa mlango anamtuma dukani, anamletea maji, anamwambia niletee hiki. Akimwona akiwa na shida kidogo najisikia tumbo, anamwambia mlinzi wa mlango, hapa pana niuma, hebu nigonge gonge. Anaenda anamgonga gonga. Siku nyingine mlinzi wa mlango anasema, ai, hapa nataka nifunge zipu, nimeshindwa zipu iko hapa nipandishe. Mama anageuka anampandisha mlinzi wa mlango. Baada ya miezi, hebu hapa nifunge vizuri. Hapa nimekaa vizuri. Kesho mlinzi anapitisha hapa. Kesho kutwa hamna ndoa. Mlinzi wa mlango ameshamhudumia mama kwenye kila eneo. Wewe ukija tu, umeupo, umeshindaje? Poa. Na usingizi sana sana. Hapo kuna ndoa? Mazoea. Sema mazoea. Sema mazoea. Mazoea ndiyo ambayo yanamfanya Mungu awe na mpaka kwenye maisha yetu.
Kuna vitu Mungu anashindwa kuvionyesha kwetu kwa sababu we are too much used with him. Tukija kanisani tunajua baba pale pastor akisoma tu ile Mathayo sura ya 5, tunajua tu atamalizia wapi. Akisoma tu hadithi fulani tunajua tu atamalizia wapi. Tayari tumeshafanya nini? Tumezoea. Na mazoea yanaweka mpaka wa Mungu kufanya kazi. Kwenye biashara kukiwa na mazoea hautaona maendeleo. Kuna mtu ananielewa? Hautaona maendeleo. Kwa hiyo mahali popote penye mazoea panakosekana heshima ya Mungu. Familiarity bring contempt. Dharau, kuona vitu vya kawaida. Unadharau, unajua hiki kuna kitu nikuoneshe. Niliipenda hii story kwa sababu ilikuwa ni ya pekee. Tuangalie Luka sura ya 7:36. Luka sura ya 7 mstari wa 36. 7 mstari wa 36. Amen. Anasema mtu mmoja katika Mafarisayo aliwaalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Na hapa tunaanza kuona hadithi, kuna watu wawili, watatu. Wa kwanza ni Yesu, wa pili tunamwona Farisayo, wa tatu tunamwona mwanamke. Na huyu mwanamke alikuwa ni nani? Mwenye dhambi. Sema mwenye dhambi. Maandiko yanamweka wazi huyu mwanamke alikuwa mwenye dhambi. Alright. Tuende kwenye mstari ule wa 38. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondeshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angetambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia. Na kukawa kuna conversation. Yesu huyu Farisayo anaongea moyoni, Yesu anajibu mawazo ya Farisayo. Unanielewa ninachoongea? Angalia kwenye huo mstari. Yesu akajibu akamwambia, Simon, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, mwalimu, nena. Okay. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amu ya dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili yupi atakayempenda zaidi? Simon akajibu akasema, nadhani ni yule aliyemsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simon, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Sema amen. Sema amen. Kitu gani nataka nikupe hapa? Hii story kuna kitu kimoja kizuri sana hapa ndani. Moja ya kitu ambacho kinaua kanisa ni mazoea. Farisayo ni mtu aliyezoea kanisa. Amezoea ibada, amezoea taratibu, amezoea mambo yote. Yesu alipomtembelea kwake, alimchukulia kawaida. Yesu amekuja na vumbi kwenye miguu. Akufutwa miguu yake, akupakwa mafuta. Tunaona mwanamke yule anakuja, anaanza kufanya nini? Kufuta miguu yake kwa nywele zake. Kuna mtu ananielewa? Anafuta miguu kwa nini? Kwa nywele zake. Na machozi yake pale yanadondoka. Baadaye Simoni na ufarisayo wake anachungulia.
Sasa huyu jamaa huyu inawezekana anatoka naye huyu, unanielewa? Yaani Farisayo alikuwa anamcheki hivi anasema, hii ameanza kufuta na miguu yake, huyu analala naye huyu. Amjui huyu mwanamke. Si tumeshamjua huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mwenye dhambi. Huyu mwanamke ndo mzinzi kabisa hapa mtaa mzima tunamjua. Kama vile ambavyo tukija kanisani neno likihubiriwa sometimes tunasema hili neno angekwepo dada fulani, angekwepo Aneti, ili neno lingemfaa. Yaani angego